Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, George Simbachawene ametoa rai kwa wananchi wanaoishi karibu na bwawa la Mtera mkoani Dodoma kuacha kutumia nyavu haramu katika shughuli zao za uvuvi.
Waziri ametoa rai hiyo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kata ya Mtera, jimbo la Kibakwe, halmashauri ya wilaya Mpwapwa, uliolenga kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Ameonya kuwa bwawa la Mtera linashindwa kuwa endelevu kwa sababu hakuna shughuli za uvuvi zinazoendelea kutokana na kukosekana kwa samaki, hali ambayo imechangiwa na uvuvi haramu.
Msitumie nyavu za makokola au nyavu za timba ambazo zina sumu, ambazo zinaenda kuharibu na mazalia na zinaua mpaka kabisa na mayai kwa sumu, sio kuharibu tu kwa sumu, kwamba sumu ile inaharibu, lakini nyavu hiyo hata kwa mtumiaji yeye mwenyewe anayetumia anayekula samaki anaathirika kiafya, bado mnabisha na mnatumia nyavu hiyo. Hili ni kosa kubwa, lakini ni dhambi hata mbele ya Mungu, kwa sababu unakifanya kitu ambacho kinasababisha na watu wengine wote wanaathirika kwa faida yako wewe ya siku moja.
Naye afisa uvuvi halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa Francisco Mwanga amesema elimu imetolewa kwa wavuvi, wakati mwingine kupigwa fine, lakini bado wanaendelea na uvuvi haramu ambao umesababisha samaki kutozaliana kwenye bwawa hilo.
Ambapo kuna nyavu tunaita monofilament au kwa Kiswahili tunaita timba, ambaye ni nyavu ina sumu, na nyavu hii effect yake kwa samaki ni kutokuzaliana pindi inapogusana na samaki. Samaki wale wanakuwa infertile, hawawezi kuzaliana. Hiyo ndio sababu kubwa sana.
Swala la kuzungumzia uvuvi haramu liwe ni ajenda kwenye serikali ya kijiji, kwamba tunapofanya mikutano ya mapato na matumizi ya miezi mitatu, kuwe kuna ajenda moja ya msingi inayosema tumedhibiti uvuvi haramu kwa kiasi gani. Unaelewa? Tukifanya hivyo tukawaelewesha watu, watu wako tayari kupokea huu mpango.
Nelson Munema, Channel 10.
Asante Nelson Munema.